Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Kalage Suba. Nimekuja kukabidhi vifaa ambavyo nilikuwa navitumia wakati naenda kuchimba madini Msumbiji. Ni vifaa vya kichawi.
Vifaa vya kichawi.
Yes, siwezi kwenda kuchimba madini bila kwenda kutoa sadaka kwa mganga. Tunachinja mbuzi, tunachinja kondoo, ndio tunaondoka kwenda Msumbiji. Vifaa hivi
Na toka umeanza hiyo kazi uliwahi kufanikiwa?
nishawahi kufanikiwa na jamaa akakimbia na madini ya dola 50,000. Akatuacha sisi tuelekee.
Sasa hayo ni mafanikio.
Tulifanikiwa.
Ile kudisapia na mafanikio manake hakuna kitu ulichofanya nini?
Sijafanikiwa. Sijawahi kufanikiwa.
Hujawahi kufanikiwa. Kwa shetani hamna mafanikio, mafanikio yako kwa Yesu.
Kwa hiyo
Amen.
Hebu tuoneshe vifaa vyako.
Yes.
Viache hapo bwana, ni vingi hivi vyote. Kamera ziko wapi? Hii ni sanda
hivi ni vitambaa vyeupe ambavyo tunafungwa kwenye kichwa.
hivi hapa,
Tunafungwa kichwani.
unafunga kichwani.
Unafungwa kichwani, alafu ndio unatengenezewa ilizi unaingia machimboni. Kwa hiyo nimeona havifai na vinazidi kunisumbua.
Ninyi kamera hizo hazifanyi kazi eh? Amuoni? Na tatizo mnapenda kuonaona sana kila kitu.
Hapo.
Sema amina.
Amina.
Hizi hirizi zote hizi hapa ziko karibu 10 na alafu zote nyingine nywele za marehemu ninaziona hapa. Zote ni za kwako.
Zote ni za kwangu.
Ulikuwa unazifanyia nini hirizi zote hizi?
Yaani kila ilizi hapo zina kitambaa chake. Kila ilizi na kila trip nikiondoka lazima nikashughulikiwe ndio niende. Kwa hiyo vitambaa hivyo vina idadi na safari zake.
Kwa hiyo hizi vitambaa, hizi hirizi ziko ngapi hapa?
Ni nyingi, sijazihesabu lakini ni nyingi. Ni nyingi sana, maana zinatembea ya
Nyingi hizo. Ziko karibu 20. Kwa hiyo kila hirizi na kazi yake sasa na kitambaa chake.
na kitambaa chake.
Yaani unaweza kugeuka kuwa mtumwa wa waganga wa kienyeji.
Yes.
Hivi vitambaa kama sanda unavivaa ukiingia kwenye shimo.
Ya pale unaposhughulikiwa anakufunga kichwani, ukishamaliza kuchinja kondoo pale unachukua vitambaa vyako unaondoka. Ukifika kwenye madini vinakaa kwenye pochi, wewe ndio unafanya kazi. Lakini mwisho wa siku nimejikuta niko hoi, natembea na mzimu. Mzimu huyu nimechukua kadi yangu ya milioni 10 hapa, nimechangia 60,000. Ile kadi ikapotea pale ndani kwa njia ya utanishaji, mpaka leo siioni ile kadi. Ndio maana nikaamua nije nivitoe, maana vinanisumbua.
Kwa hiyo umechukua kadi na hirizi zako ndani ya nyumba sasa.
Ziko ndani na kadi ikapotea.
Kadi haijapotea, ni Yesu amerudisha, kwa sababu inatakiwa ulete kwa ukabidhi kwanza vitu.
Yes. Amen.
Unacheza na Yesu, unacheza na nani wewe?
Yes.
Yaani wewe unataka kuchanganya Yesu na madudu yako haya.
Hapo.
Ni bora arudishe ya kwa kadi yake mpaka utakapogundua ya kwamba nuru na giza havi.
Amen. Changamani.
Arudisha au amwachie? Jamani, shika kimoja.
Amen.
Kama umeamua kuchagua Yesu, ng'ang'ana na nani?
Na Yesu.
Yesu. Usichanganye mambo.
Amen.
Sasa kwa sababu umerudisha na we mwenyewe umeshapata ufahamu wa kukabidhi manyanga haya, kuanzia hapa sasa utaanza kwenda kufanikiwa baada ya kutoka hapa.
Yes.
Sema amina nzito.
Amina.
Haya, sasa twende pale.
Ehe, tuendelee.